Yes, hamjambo tena. I'm back again. Sasa tunaongelelea ile swala tulikuwa nimewaahidi tutaongelelea leo, na kitu ya kwanza niwasalimie sana, nikiwajulisha kwamba niko salama, na pia nawe natumai pahali ulipo uko salama. Siku ingine njema ambayo tulikuwa nataka tuongelelee ile swala, tukimtakia kijana yetu Senior Dave mambo mema, na at least tukimpatia ushauri kama itawezekana aweze kutufikia, aweze kufikiwa na hii report ama huu ushauri kutoka kwa One Man Army. Kijana yetu Senior Dave tunampenda sana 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 sana, na kunalo jambo ambalo mimi mwenyewe na pia wewe ukiwa pahali ulipo fan, ningependa tuweze kushirikiana pale kwa comment, tukiweza kushauri kijana yetu ndio aweze kuendelea vema bila hizi manuks zinamfuata, bila kusumbuliwa every now and then. Ni muda mrefu sana kijana yetu pale, bidii yake inafanya wengine watake tu kumfinya chini akae ni kama anaisha, lakini naye Mungu huwa anampigania na anamtumia watu ambao wako na roho ya utu kushirikiana naye kwa support na kila aina ya jambo analohitaji. Ile jambo ambalo nilikuwa na promise jana, lakini kwanza nikaona niketi chini niweze kuwaza kama linafaa, ni kwamba pahali imefika sasa, kulingana na ile kilio fans ama the whole world wamekuwa na kilio kuhusu kijana yetu. Tunapenda bidii yake na ni kijana wa kujituma na ni kijana ambaye huwa havunjiki moyo haraka. So pahali ulipo Senior Dave, salimika sana, na bado naendelea na kupongeza na kukupa pole kwa sababu ya mambo ambayo umekuwa ukipitia. Mkiwa pale na Lise Fred, tafadhalini, na hiyo timu nyingine ambayo umeweza kuwa nayo pamoja mkishirikiana, ingawaje mimi siko karibu na nyinyi, nawasalimia sana na nawapongeza sana, na fans wote nawapongeza sana. But nilikuwa naonelea ni vyema tujadiliane, na ni vizuri pia uweze kucomment hapo kwa video. Uniambie kama vile mimi namshauri Senior Dave inafaa ama haifai. Mimi nilikuwa naonelea kulingana na ile studio watu wamemzoea sana, watu wengi sana, ni kama imekuwa hiyo studio wamekuwa ni kama wako very close, hawako mbali sana. This time wale watu umekuwa ukicollide nao ni kama they are very close around that studio. Nilikuwa naona ni vyema ukuwe na askari wa mlangoni, askari wa mlangoni. Kitu ya pili nilikuwa nimekuambia kwa hiyo video ingine, ikiwezekana pali pale kuwe na kamera, CCTV camera ambayo unaweza kuona ambaye anaingia kwa gate ni nani ama wako na kina nani, ndio wewe kufungua iwe ni uamuzi wako. Jambo lingine na la muhimu sana na usipuuze tafadhali, nilikuwa naonelea ni vema kama kuna uwezekano ama kama wewe mwenyewe una uwezo uhame hiyo studio na uweze kutafuta ingine ambayo iko karibu na ulinzi, ambayo iko very near to the police station, kwa sababu ya security yako wewe mwenyewe. Tunakuhitaji siku mingi.
Ukiweza kuhama hapo, I think utakuwa safe kidogo, na manake utaendelea bado na kudeal na watu ambao hujui nia zao ni za aina gani. Ukaweza kuhama hapo uende karibu na police station ambayo iko karibu na wewe, upate nyumba mzuri hapo. Tafadhali, naona inafaa, inafaa. Tuko tayari hapo, mimi naweza jitolea sana kuungana na wale wanaweza jitolea. Ukiniita hapo nitasaidia kubeba vitu, kuhamisha hiyo studio tafadhali. Na manake Mungu huwa ametupea fans ambao huanga hawachoki kusaidia, na tunakulilia wewe, na ndio pia sisi roho zetu ziweze kutulia, manake najua vita hujaachana nazo Senior Dave. Naonelea ni vema fans kama Senior Dave anaweza kubali hilo jambo ambalo naongelelea hapa, aweze kuingia live na hilo jambo la kuhama, aweze kuchangiwa, atoke pale hatarini. So Senior Dave, kama uko tayari, hii ni request natupa kwa fans, kama unaweza kubali na kama fans wako comfortable na hilo jambo, utafute nyumba kubwa ambayo iko na hizo CCTV cameras karibu na police station, na ukuwe na security pale kwa mlango, na ukuwe unaweza kuaccess through your screen nani ako nje, ndio ufanye uamuzi wako kumfungulia ama kutomfungulia. Najua hili jambo linaweza kuwa tatizo kwako, maybe kusema kuambia watu wakusaidie pesa ya kuhama, lakini pahali tumefika sasa inabidi ama inafaa, usione shida. Hiyo ni request tu imetupa kwa fans wetu wote waweze kujumuika pale live yako tafadhali, na ningeomba pale uweze kucomment fan, kama ile kitu naongelelea ni kitu muhimu, at least isiwe naongea peke yangu ama isiwe mimi ndio tu huanga maybe nashikwa na hiyo wasiwasi. Kama pia wewe unaonelea inafaa, please pale kwa comment tafadhali changia hiyo, changia. Na kama bado unaona inabidi tumchangie, changia hapo kwa comment please, tafadhalini. Na najua tutaweza kumsaidia. So kama Senior Dave atakubali na wewe fan utakubali tu achangiwe atoke pale, mimi nitajitolea kwenda kumsaidia kubeba hizo vitu. So Senior Dave, my advice, kama hayo yote yatawezekana, enda utafute nyumba, eleza ni ya pesa ngapi. Najua ya nyumba kubwa studio iwezi kuwa okay, sijui, lakini I know ni kiasi ambacho haitakuwa imetofautiana sana na yenye unalipa, hata kama itakuwa na tofauti maybe 10,000 ama 5,000 juu ya yenye unalipa. Na cost ingine najua tu itakuwa hapo, najua fans wanakupenda ya security hapo na bodyguard wakuwa akitoka na wewe hapo ukiingia na ukitoka. Hii naona ni kama itaweza kusaidia sana, tafadhali. So cost ya transport na ile nyumba na ya security, hiyo najua ni cost ingine, lakini inafaa kushinda ile kilio imekuwa na watu the whole world. So pia nawe pia Senior Dave ukiwa pale ulipo, naomba kama umewatch hii video yangu, weza kunifikia, nipigie, niite, nieleze watu namna hiyo, juu naona inafaa, and it is a request, sio kudecide because siwezi make decisions zako mimi, tafadhali. So guys, naomba tushirikiane, hata kama mimi niko mbali na yeye, najua unaweza sikia hiyo, Uweze kupigia Senior Dave, uweze kucomment kwa any video ambayo anaweka. Please tuweze kusonga mbele bila matatizo ambayo tumekuwa tukipitia kwa muda mrefu. At least tutumie mawazo yetu kuwaza vile tunaweza jitoa kwa mashida ambazo zinakaa zikijirudia leo. Jana ilikuwa hivyo, siku ingine isiwe tena ni kesho, kesho kutwa mtondo na mtondogo. So thank you guys. Na Senior Dave, ukumbuke kuna report nilikuwa nimetumiwa na msichana ambaye ako pale Kitengela Eastmart, behind Eastmart, Tani House number 12A. Hiyo message nimeweka hapo, itakuwa ni ya kwanza. Pia wewe natujua ilikufikia, so hata wewe uweze kuspread hiyo kitu iende viral, ndio wengine ambao wako na tabia kama hizo wakome kabisa kabisa. So guys, namba ya huyo msichana iko hapo kwa hiyo message nime screenshot hapo, uweze kumcall na Mungu atakubariki tafadhalini. Asanteni sana na washukuru, na Mungu aendelee na kuwalinda. Asanteni sana.